Ni mapinduzi ya nne ya viwanda, na kiukweli ni kwamba fedha nyingi inahamia katika blockchain. Nimewaonyesha jana vizuri, tumeingia tukachimba vizuri, tukaona, nikaanza kuwaonyesha zile cryptocurrencies zinavyofanya kazi, zinavyoendelea mbele, na hela inahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na mtu yoyote ambaye anaelewa ili swala sio la kujiamulia, yaani wewe kuingia au kutokuingia sio la kujiamulia. Dunia inaenda kule, yani utalazimishwa tu baada ya muda kidogo. Okay, naona yes, nilikuwa nimeweka ile ya saa 12 kwa ile timu, ile ya saa 3 sasa niweze nikanani, lakini haina shida. Nataka nije niangalie ratiba tuweze tukazipanga vizuri, kwa sababu nota somo ninalolifundisha hapa ndio nalifundisha tena sehemu nyingine. Kumbe tunaweza tukayaunganisha alafu ikawa vizuri. Lakini all in all, huu muda ni mzuri sana, tutaweza kufanya mambo mengi. Sasa kwa hiyo fedha nyingi inaenda katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Yaani wewe usipotaka, ni kwamba watu wengi hicho kitu unachofikiria utakifanya, wao wataama, wao watakuacha wewe na projekti zako. Umeona? Ndio maana hata ukiangalia Forsage kuja, kuna maproject mengi watu walikuwa wanafanya na walikuwa wanayaamini sana, lakini watu wameondoka, wamewaacha. Yaani watu wameondoka tu, wanashangaa huko juu, mbona vipi siku hizi watu hawaji ofisini? Siku hizi mbona hamna hela, hatuoni hela. Hela sasa hivi zinahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa ni message ambayo nilikuwa niko naiongelea jana. Nimwambia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, ya pili ya viwanda, ya tatu ya viwanda, ya nne ya viwanda. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinabadilika kwa sababu watu wanahamishia matumizi yao, matumizi au wanaanza kutumia product za mapinduzi ya nne ya viwanda. Umeona, kama nilitoa mfano zamani watu walikuwa wanatumia barua kwa kuwasiliana. Kwa hela ilikuwa inaenda posta kwenye stamp, lakini sasa hivi watu wameamua wasitumie tena stamp, wao watumie simu. Sasa kama ulikuwa unatumia stamp ukamtumia mtu barua atakushangaa. Kwanza mpaka aisome mpaka amalize, aende kwenye sanduku la barua, utashawishika tu kununua simu. Yaani wewe lazima tu utaenda kununua simu kwa sababu hakuna mtu ambaye anapokea barua tena. Utachukua simu hata kama upendi, yani hata kama upendi simu, basi wenzako waliokuzunguka hapo watakufanya. Ni swala tu la muda. Kompyuta sasa hivi tena sio swala la starehe. Kompyuta sasa hivi ni ofisi. Kompyuta ni lazima. Swala sio la, yani sio zamani mtu mwenye kompyuta alikuwa watu wanamshangaa. Si darasani kwetu chuo kizima hakuna mtu alikuwa na kompyuta. Yaani mpaka ukaazime kompyuta sijui ya anko wako au uende internet cafe. Sasa hivi kila mtu ana kompyuta, kila mtu ana iPad, kila mtu yani ana watu wengi sana. Una ukitaka utaweza kupata kirahisi. Kwa hicho ni kitu ambacho nilikuwa nataka mkifahamu kwamba hiki tunachowafundisha, haya ma smart contract, haya ma NFT, ma vitu mengi sana yanaenda kuleta mfumo mkubwa sana wa mabadiliko, kwa sababu hii internet version tuna yenyewe ina applications zake, kama internet version 1 ilivyokuwa ina applications zake, Facebook, Instagram na zile applications ambazo watu walikuwa wanazitumia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho utakiwa ukikoa sasa. Yule ambaye anaenda mapema, wakati wengine wanakuja watakukuta ushafika na utaweza kupata. Sasa siku ya leo nitarukia kidogo kwenye Forsage ili tusisahau kitu ambacho tunakifanya, tukafocus sana kwenye nani kidogo. Nitakuwa naenda na kurudi, naenda na kurudi. Nilikuwa niko naangalia hii account hapa, hii account kwa wale wenye account ya Forsage. Hii account huyu jamaa yeye kasajili watu 0.
Hajasajili mtu. Lakini kapataje dola 2561? Kaweza kupata kwa sababu ya X4. Kwa nini amepata? Ni kwa sababu ka upgrade. Kwa upgrade sio kupoteza pesa. Kwa upgrade ni kujiposition chini ya mtu, kwa sababu wewe ukiupgrade, kwa mfano kama umeupgrade X4, maana yake wewe umeenda labda huyu hapa mtu huyu hapa ka upgrade level ya 9, watu wako akiupgrade, mtu anakuja anakaa hapa. Akishakaa hapa huyu mtu, maana yake wakati yule upline wako yuko anajijazia hizi nafasi zake ili alipwe, unakuta ameshakujazia wewe, kashakujazia wewe watu. Akishakujazia wewe watu, maana yake wewe unapokea malipo. Huyu jamaa yeye alijiposition hapa, akafungua level ya pili. Hii hapa ukiangalia hiki kitu, hizi rangi za blue maana yake ni nini hapa? Angalieni maana ya rangi za blue. Acha nionyesheni rangi za blue. Ah, sorry. Rangi ya blue ya hivi hii hapa ni spill over from above. Yaani wewe ulienda ukajiposition chini ya upline wako, afa upline wako akiwa anajijazia vile vyumba vyake sita vya kwake sita, unakuta na wewe amekujazia watu. Kwa hiyo wewe unakuwa ile inaitwa spill over from above. Alafu hii hapa rangi ya kijani hii hapa ni spill over from below. Spill over from below. Alafu hii rangi hii hapa kijani ya hivi ni wale watu uliowasajili. Hii kijani ya hivi. Sasa hii kijani ya hivyo huku hamna hata mmoja, kwa sababu jamaa hajasajili mtu hata mmoja, haipo. Ila ipo rangi ya blue na ipo rangi ya ipo rangi ya blue na ipo rangi ya kijani hii ambayo imekolea. Maana yake kuna top overflow na bottom overflow. Sasa ukiangalia huyu jamaa hapa hadi amerecycle, yani kapokea malipo mangapi? Ngoja tuone. Ukiangalia huyu jamaa, ngoja hapa inafunguka hapa, iko inafunguka. Kapokea dola 120, yani bila kusajili mtu hata mmoja. Imepigwa 40 40 40 hadi amepiga recycle bila kusajili mtu hata mmoja. Kwa pendeni ku upgrade, pendeni ku upgrade, sababu uki-upgrade unaenda unakaa chini ya mtu anayefanya kazi. Akiwa anafanya kazi atakupa spillover. Ndio nilitaka muone hiki kitu. Lakini tukija katika business yetu, tumwangalie huyu hapa mtu hapa. Huyu mtu kasajili watu 42. Watu 42. Katengeneza dola 69,565. Sasa tuangalie kitu kimoja hapo kutoka kwa huyu mtu. Hawa watu wake 42 hawa. Hawa 42. Aliyeenda level ya pili ni mmoja. Aliyeenda level ya tatu ni mmoja. Aliyeenda level ya nne ni mmoja. Alivyoenda level ya tano ni mmoja. Alienda level ya sita ni mmoja. Level ya saba ni mmoja. Level ya nane ni mmoja. Level ya tisa ni mmoja. No, level ya tisa ni mmoja. Level ya 10 ni mmoja.
Yuko level moja na mimi. Alafu sasa katika X4 sasa walioenda level ya pili ni 20, walioenda level ya tatu ni 15, walioenda level ya nne ni 9, walioenda level ya tano ni 6, walioenda level ya sita ni 2, ya saba ni 2, ya nane ni 2, 9 ni 2, 10 ni 1, 11 ni 1, 12 ni 1. Kwa hiyo huyu mtu wale watu wake wengine wote hawana maana. Sasa tumwangalie huyu mtu ambaye ameenda naye level ya 12, huyu jamaa 14. Ukiona hii rangi ni mtu ambaye umemsajili 1433. Tumwangalie huyu hapa, upline wake amepata dola 69,000, alisajili watu 42. Sasa tumwangalie huyu 1433 ambaye ni downline wake 1433. Huyu jamaa yeye kaenda akatengeneza hela zaidi, kaenda akatengeneza dola 106,703. Kwa wewe upline wako unaweza ukampita. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Yule jamaa alikuwa na watu 42, lakini ni mtu mmoja peke yake ndio anafanya kazi. Kwa wale 42 wote walikuwa ni kama genge, lakini mtu mmoja peke yake ndio kamsaidia kutengeneza dola 60,000 na 60,000 plus. Kwa hiyo katika Forsage hakikisha kwamba una mtu ambaye yuko chini yako, ambaye ni mchakarikaji, ambaye anataka kufika mafanikio. Sasa yule mtu katika watu 42,000 wote hajaweza kuwatumia, hajaweza kufanya nao kazi vizuri, kwa sababu alikuwa hajaweza kuwapanga hawa watu. Hapa sisi kwetu kuna yani mimi nikiwa na watu kama hawa, maana yake naweza kukuta zaidi ya watu 50 nimewafikisha level 12. Sasa watu 50 level 12, hiyo ni hela nyingi, ni zaidi ya dola milioni 5, zaidi ya dola milioni 5 hiyo. Lakini ameishia na hizi hela. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho katika mafanikio ukitaka kuyapata, kwanza hakikisha kwanza unafanya kazi kwa akili, na kufanya kazi kwa akili ni kufanya kazi kwa mpango, kufanya kazi kwa mpango, yani kwa utaratibu ambao utaweza kukuletea hela. Ukijaza jaza tu watu utashangaa wote wanabakia level 1, lakini ukiwapanga watu unaweza ukashangaa wote wamefika level ya 7. Nilikuwa na timu moja hapa ya Wazanzibari ambayo nani alikuta niko na wafundisha Primrose Queen. Ngoja niwaweke afu mtakuja kuona. Hii timu ya Wazanzibari, angalieni kilichotokea. Hawa watu na ID namba 65 064, sina uhakika. Sio hii. 64 065. Ya tuone. 64 065. Sio hii, ngoja niende direct nikaione. Ngoja niwaonyesheni 14 26. Nataka niwaonyesheni kitu. Partners. Hii hapa. 65 063. Hii hapa account. Hii hapa. Nataka niwaonyesheni kitu. Hii account Hii account angalieni hii account hapa. Hii account imefika level ya 7. Yenyewe imefika level ya 7. Lakini hapa ina mtu chini, huyu hapa amefika level ya 7, huyu hapa mtu. Na yeye amefika level ya 7 X3 level ya 7, kapokea dola 690 akiwa na watu wawili. Swali langu wewe umeweza kufanya hicho kitu, lakini tukiangalia huyu hapa mtu, tukienda tukaangalia hapa copy hapa, hawa watu wamefanya kazi katika mpango, wamefanya kazi katika mpango. Ukiangalia, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Nikiweka hiyo account hapo, yani ndani ya siku 2-3 wamefika level ya 7. Yeye ukiangalia partners wake, ana partners wawili, kwa hiyo ana partners 12 katika structure. Huyu mmoja hajafanya, lakini huyu mmoja na yeye ana 770. Hawa wote wameenda akiwa na mtu mmoja. Maana yake hawa watu wametengeneza power line na kwa haraka haraka tayari wameshafika level ya 7 na 80 kidogo, 80 sekunde moja tu, sekunde moja, sekunde moja ile labda unaweza kuwa unaongea kitu sekunde moja tu.
Ya viongozi, mnaona hela jamani?
Tunaona.
Queen, unaona pesa hii?
Naona kiongozi.
Jamani, yani hii haina longolongo, haidanganya ise. Kama niliweza kutengeneza Ethereum 19 na ile Forsage ya mwaka jana kwa miezi mingapi toka tarehe 16 mwezi wa 6 June mpaka Ethereum ilipokuja kuanza kuleta shida ya gas fees mwezi wa 9. Ethereum 19.745 kama dola 70,000 hivi. Miezi mingapi hiyo? Nimesajili rundo la watu 11, hatukuwa na formula kama hii. Hapa naona tunaenda kufanya kitu kikubwa sana ise. Watu watatushangaa, niwaambieni. Watu watatuita majina hapa, tutaitwa ma Freemason muda sio mrefu. Alafu sasa wengine wadogo kama wewe Queen, nyi wadogo sana, mnakamata hela nyingi kiasi hiki. Kufika tarehe 25 Disemba mtakuwa na hela kubwa sana kiukweli. Na ndio maana mimi nimeamua sasa hivi kuwa na formula ambayo tumepokea kwa kiongozi. Toka nilipojiunga nimesajili watu wawili tu direct. Nataka tuende deep. Wewe ukipata mtu, mpe mtu wako wa chini, mpe mtu wako wa chini, anza kutafuta mtu wa pili, yeye mjengee uwezo. Mnashangaa tunafika level 10 na kuna kitu nimegundua, kila wiki tuwe na nidhamu ya ku upgrade level kila wiki. Ndani ya wiki 4 tuko level 8 kutoka tulipofikia. Wiki zingine 4, mwezi moja tupo level 12. Inawezekana ndugu zangu kabisa. Tena hiyo itakuwa ni less than hizo siku 100 tulizopewa na kiongozi.
Kweli kabisa.
Wiki miwili, wiki 8 tupo level 12. Naona kabisa tunaweza. Mnakubali hilo?
Tunakubali, tunakubali, tunakubali kiongozi.
Yes, endelea kiongozi. Nilikuwa nakushikia nafasi.
Haya, hapa sasa nilikuwa naonyesha. Sasa nataka niwaonyesheni huyu hapa, hii account hii. Hii account utakuja kuona, nataka niwaonyesheni urahisi ulioko na mbinu ambayo iko hapa ambayo itaweza kuwasaidia big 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 time. Ukiangalia hawa watu hawa kiukweli wamefungua akaunti ya dola 700. Yani hizi level 3 walizofungua hizi hapa ni dola 640, hapa ni dola 640, hapa ni 10, kwa hiyo dola 670. Dola 670 alitumia dola 67. Hawa watu walitumia dola 67 kuweza kuzifungua hizi slot. Kwa hiyo hiki cha kwanza kimsingi yani ni ametumia kwa ajili ya kufungua slot. Wanao uwezo wa kwenda level ya 8, ya 9 na ya 10 Kwa kutumia rahisi. Sasa hapo ni leo kesho tuna launch project, yani maandalizi ya project 100 Days of Transformation kwa siku 10. Nimewaambia watu watengeneze mguu wa pili, watengeneze mguu wa pili huu na huu. Katika huu mguu wa pili huu, maana yake huu mmoja wanautumia kwa ajili ya kuupgrade. Hii miwili hizi ni hela, kwa sababu hii moja itaenda kwa upline, lakini na yeye yule wa downline wake yule na yeye anampa, yani wako kwenye power line. Kwa hiyo maana yake atakuwa amepokea malipo matatu, yani ili lipo moja linaenda kwa ajili ya kufungulia, haya malipo mawili haya yanaenda kwa ajili ya atayapokea yeye. Ngoja niwaonyesheni sasa katika hesabu. Katika hesabu what does that mean? Afu nitarudi niwaonyesheni katika hesabu maana yake. Hapa hii hapa ni online calculator. Okay, sasa hii hapa inafunguka. Sasa tuangalie ni kwamba hii hela yeye hii hapa, hii hela aliipokea $5, hii $5, lakini kwa sababu yeye hakutoa hela mfukoni, walichangiana, ndio maana hii hela alivyoipata haikumsaidia. Lakini yeye tayari alishafungua hii sloti imeshafunguka. Maana yake hela yote itakayoingia hapa ni ya kwake, hela yote itakayoingia level ya pili ni ya kwake, ya tatu ni ya kwake, ya nne ni ya kwake. Tayari ameshapata kile chanzo cha mapato. Sasa ukija hapa, angalieni hii hesabu hapa. Wewe ukisaidiana na watu mkafungua zile slot 12, alafu kazi yako ikawa wewe hii slot, hii power line hii inajiendesha, uhangaiki kuwafundisha, ni watu ambao kwenye power line ambao wote wanajitegemea. Sasa hawa watu wako wawili ndo kazi yako wewe kuwatengenezea power line yao, ambayo pia tunakusaidia sisi kutengeneza, yani tutakusaidia sisi kutengeneza. Upline wako wote tutakusaidia wewe kutengeneza, ili hawa watu sasa watakao kuja wakikupa wewe, ukisajili power line au ukisajili mtu, yani mtu mmoja whether anajitegemea mwenyewe au yuko kwenye power line X3, naongelea X3, atakupa $5 level ya kwanza. X4, I mean level ya pili atakupa $10, level ya tatu atakupa $20, level ya nne atakupa $40, level ya tano atakupa $80, level ya sita atakupa $160, level ya saba atakupa $320, level ya nane atakupa $640, level ya tisa atakupa $1,250, level ya 10 atakupa $2,500, level ya 11 atakupa $5,000, level ya 12 atakupa $9,900, 9,900. Jumla utakuwa umepokea dola 19,925. Hii hela ukiingiza kwenye ukiziuza hizo crypto utauza kwa 2,400 hizo BUSD. Kwa utakuwa umepokea dola milioni 47 laki milioni 47,820,000. Hiyo ni X3. Yaani umemsaidia mtu amefika level ya 12, level ya 12 X3 atakuwa amekupa hii mara mbili na X4, kwa sababu tunafanya X3 na X4, atakuwa amekupa milioni 95. Kwa ukimchukua mtu mmoja ukapambana naye akafika level ya 12, huyu mtu atakuwa amekupa milioni 95 ukiwa na 10. Ukiwa na 10. Kwa sababu sio lazima uwe na watu 10. Utapata na recycle. Recycle na zenyewe mkiwa katika power line, kuna mtu mmoja akipiga mguu wake watatu labda na watu wake wameanza na level 8 wote. Wewe unashangaa recycle zimekuja 8 8 8 8 8 8, level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, 5 6 7 8. Sasa zimepiga si recycle ile, recycle zimekuja kwako, yeye nafasi zake zimefunguka. Umeona? Anaye anasubiria recycle za watu wengine. Kwa malipo mengine, kwa mfano kama mimi nikiangalia mtu upline wangu nimempa malipo 8. Yaani nimempa malipo, yani katika hiyo hiyo slot nimempa malipo la kwanza, la pili, la tatu, la 4, 5, 6, 7, 8. Kapokea. Nitawaonyesha. Nitawaonyesha. Lakini swali langu linakuja hivi kweli kuna kitu tunakipata hapa?
Yaani mtu mmoja, kwa mfano kama Wile akimsaidia Queen akafika level 12 X3 na X4, maana yake Queen mtu wake ambaye amemfikisha atakuwa amefika level ya 11, ambapo Wile atapokea milioni 95. Hivi kwa mfano Wile umepokea milioni 95 kutoka kwa hivi, ukasema utoe milioni 2 hapo umpeleke trip Dubai, hivi kweli kuna hasara yoyote utakayopata? Ndio maana sisi tumetoa trip ya Dubai kufanya appreciation. Kama huyu mtu asingefanya, asingekaa na wewe, yani kukubali kuwa katika timu. Ndio maana hata katika makampuni watu wakifanya vizuri huwa wanawapa zile nini bonus. Yani lazima mtu mpe bonus. Sawa, na yeye atakuwa amepokea, lakini wewe kama upline onyesha appreciation ili sasa aendelee kupambana. Na yeye naye akiwa na mtu ambaye amempa na yeye na hizo hela, alisha upgrade akapokea, kwa sababu ile ya ku-upgrade ile tayari tumeshaipiga. Hii hela nyingine ambayo umeipokea hapa ukiwa na watu 10. Sasa hichi kitu ndicho kinataka. Hiki kitu ukifika level ya 12, maana yake uhitaji ku upgrade tena. Kazi yako wewe ni kwenda kutengeneza power line zinazoeleweka. Unapiga power, yani huo ndio mradi wako. Unasema ngoja nijipe mwaka mmoja nipige power line 10 tu. Unapiga power line zako 10. Hii milioni 956. Sababu mara 10. Mara 10 ni milioni 900, almost bilioni. Hapo utakuwa umeshachukua baadhi ya hela, umenunua cryptocurrency ngapi ngapi ngapi. Halving inakuja. Nitawaelekeza maana ya halving, lakini niliona leo lazima niongelee blog, niongelee Forsage. Nitaka niongelee kwenye lile darasa la saa 12, lakini siwezi, lazima niongelee Forsage. Aya, alafu Forsage hapa, aya, hii hela unagawana na nani? Swali langu, unagawana na nani? Hii hela imeingia kwenye wallet yako. Muulize Rose kama yeye hela aliyoipata amemgawia Wile. Aija, imeingia 5 nzima nzima, 10 nzima nzima, 20 nzima nzima, 40 nzima nzima, 80 nzima nzima. Hicho hicho kitaenda mpaka level ya 12. Lakini sasa issue inakuja hivi, huku chini ni rahisi. Chini huku ni rahisi mtu kutoa dola 40 ngapi. Ikifika sehemu ambapo anatoa dola 2500 anaanza usumbufu. Yaani anataka akae na hiyo hela. Lakini ukiwa kwenye power line, yani mkiwa kwenye power line, twendeni, Queen anamwambia Wile twende, ukizuba na kuruka, ataenda tu, ataenda tu, ataenda. Wazanzibari wameanza leo, si hapa, ngoja. Hii account nilikuwa naonyesha. Hii account imefunguliwa lini? Hii account imefunguliwa tarehe 5, leo ni tarehe 7. Hii account ina siku 2 ishafika level ya ngapi? Sijajua kwa nini huyu amesajili level ya 5. Ngoja niangalie. Ngoja nionyeshe. Umeona hii account ina siku 2. Paste hapa. Hii hapa. Sorry, ilikuwa sio level ya 5. Imeshafika level ya 7. Hii account ina siku 2. Hii account ina siku 2. Tayari ishafika level ya 7. Aya, hii hapa na yenyewe na hii chini yake. Umeona watu wanaenda. Yaani hapa tena hapa nimewaambia nyie fungueni. Kesho ndo tuna launch siku 10, siku 10 za maandalizi ya Project 100 Days of Transformation. Tarehe 18 itakuwa siku ya Jumatatu baada ya siku 10 kuanzia kesho. Ndio tuna launch siku 100. Nimewaambia siku watu wakati wana launch siku 100 wawe level ya 10. Yaani wanaanza siku ya kwanza wakiwa level ya 10. Wafike level ya 10. Hapa level ya 10.
Alafu labda kwenye level ya 7 x3, level ya 10 x3, level ya 7 x4. Mpaka ikifika labda kama siku ya kwanza, mpaka labda ikifika siku 30 washafika level 12. Yaani siku 30 wamefika level 12. Alafu huku tayari, yani hiyo ni kwenye power line waende nayo level 12. Alafu huku tayari wanaendelea kupokea. Huku wanaendelea kupokea. Kwa hiyo maana yake kile, yani ukiwa na level 12 x3, maana yake wewe unayo platform yenye thamani ya milioni 50. Hii hapa ni milioni 50. Na hii hapa ni milioni 50. Maana yake milioni 100 hizi zote unakuwepo nazo. Ambapo sasa unakuja sasa hapa ukipata mtu mwingine wewe hicho hicho ulichofanya hicho hicho ukafanya hapa ni ya kwako, ukifanya hapa ni ya kwako. Ukienda na hivyo hivyo mpaka level ya 7 utakuwa umepokea dola 680. Kwa hiyo 680. Lakini je, wewe ulitoa 680 kuipata? Hapana. Ulitoa tu dola 67. Kumbe hii ni big deal. Utaweka hii hapa, utaleta mtu wa tatu, hii enda itaenda juu. Lakini yule wa power line yako, yule mtu ambaye yuko chini yako huyu na yeye anaweka watu wake watatu, kwa hiyo ile itakuja kama recycle. Kisha kuja kama recycle, maana yake umepokea malipo matatu, ambapo mawili yanaingia kwako directly, moja limenani. Sasa lakini yule mtu akiwa amesajili watu wengi, maana yake nimekuonyesha yule mtu ambaye alikuwa na mtu mmoja ambaye amefika level ya 12, ambaye alikuwa na watu 135. Yaani ukiona unaweza ukawa na mtu mmoja akawa anafanya kazi kubwa sana, akawa hata yeye hajajilimit kwa watu watatu, akafanya kazi kubwa, mkatengeneza spillover za kutosha. Sasa ukienda x3 na x4, hiyo ndio urahisi wa sasa hivi, ambapo na sio yani hiki kitu hatujavijua leo. Yani sisi hiki kitu yani tumekuja kukifahamu vizuri, yani kukiapply vizuri sasa hivi. Kabla ya hapo tulikuwa tunaenda tufanye vizuri, lakini sasa hivi sisi tuna uhakika wa kumaliza na kufikia malengo yetu, kwa sababu angalia hawa watu, unajua hawa watu hawa katika siku mbili hawa hapa tayari walishanitengenezea mimi dola 640. Ta. Nimewambia ikifika siku ya kulaunch tarehe 18 wao wamefika hapa level ya 10. Kwa hiyo watanipa dola 640 hapa, watanipa dola 1200 hapa, watanipa dola 2500 hapa. Yaani hicho ni chanzo changu, nimekaa nakisubiri. Mwezi mmoja watakuwa wameshafika hapa. Hicho ni chanzo changu, 5,000 5,000. Na mtu mwingine na yeye naye tayari kila mtu ana platform yake, una members wako au members wako wote watakao kuwa wanakuja wewe. Kwa hiyo ukifanya kazi kubwa, ukifanya kazi kwa akili, yani swala ni akili. Yani ni akili, hao watu wangu na wafikishaje level 12? Akienda mmoja mmoja atazubaa. Mpaka wewe kwa mfano leo mimi ningekuwa nimefungua level ya 7 hapa. Hawa watu waanze leo mpaka afike level ya 7 ni leo. Si mpaka apokee, akipokea anakula zile hela. Akipokea anakula. Kwanza hutakaa uwaone, lakini wakiwa kwenye power line ni rahisi kuwa mobilize. Hapa wameshaambizana ikifika wiki ijayo tunaenda level ya 8. Level ya 8. Kwa kila mtu lazima awe na dola, awe na dola 67.
Lazima awe na dola.
Umeona kama akiwa na dola 67 maana yake wanaenda level ya 8. Kwa hiyo maana yake lazima apambane awe amesajili. Maana yake lazima afanye kazi. Kwa sababu ukiwa hauna wanakuruka. Hasa kama wakikuacha maana yake wewe utafanya. Kwa hiyo maana yake lazima either utafanya kazi au utaenda kutoa hela. Kwa hiyo hiyo biashara itakaa isimame. Itaendelea na wale watamaliza. Na tayari na wewe ushajua mbinu. Kwa hiyo lazima tujifunze mbinu rahisi, mbinu ambayo inafanya kazi vizuri, ambayo itatusaidia sisi kufikia malengo. Lazima kufanya kazi kwa akili. Tusipotumia akili, maana yake ni kwamba tutatumia nguvu nyingi alafu matokeo kidogo. Lakini tunafanya kazi kidogo ila matokeo ni mazuri. Ila all in all support yote ipo. Kwa sababu ukisema tuongee na watu wako tutafanya. Ukiwa Dar es Salaam kuna kiongozi Wile, ukiwa Kenya kuna kiongozi George, ukiwa sijui wapi kokote huwezi ukanani. Tunao, yani tuna timu kubwa.
Watu zaidi ya 1500 wapo, wametapakaa sasa hivi Tanzania nzima, wapo kila kona. Yani ukitaka kwenda, nataka kufanya mkutano sehemu fulani, wapo watu, tukwambia kutana na watu fulani watakusaidia. Cha kufanya, hii timu ya Wile ni timu ambayo itakusaidia wewe kufika mbali, itakusaidia wewe kusonga mbele na kufika mbali. Kwa hiyo wewe pambana, ukishapambana ili uweze ukafanikiwa, na ukishafanikiwa kila kitu kitakuwa vizuri, yani kitakuwa vizuri. Nina uhakika sana tukishikamana, timu bado changa hii itaendelea kukua, itakuwa, utaona inafikisha watu 50, 100, 200, 300, 400, 500, 1000, elfu ngapi. Pale ndipo utakapokuja kuona sasa mabadiliko makubwa makubwa sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ndugu zangu inabidi mfanye kazi kwa akili. Yaani hakikisha ile power line haistop. Yaani mnaweza mkaamua mwende mkapige watu, mko watu wapi, watu wako wapi? Yaani watu wako wapi? Tuwalete watu wapi? Kule katika lile likundi lile kule wanaokuja wale wakisema wanakuja, hebu kabla hamjawasajili wala hata msiwasajili, yani nyewe yani waleteni, pangeni kama watu 10 hivi, mnaingia saa ngapi? Okay. Nyewe watu 10 au watu 10 na okay, anzeni na level 7. Changeni hivi hivi level 7. Wasaidieni, wasaidieni, wa upgrade, upgrade. Ni nani yule alio ambao ameingia chini yake anapokea. Kwa tayari wale wameshafika level 7. Wengine nyie mliokuwa mko huko juu mnaenda level ya 8, level ya 9. Mkifika level ya 8 mnaweza mkakubaliana wote, kwa nini sote tupambaneni wiki moja. Labda mnaweza mkasema jamani, tupambaneni wiki moja. Katika hii wiki kila mtu atafute hela, asajili, sajili, asajili, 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 asajili. Labda kuna mtu labda ana BUSD 100, mwingine BUSD 100, BUSD 100, BUSD 100, BUSD 100. Mmefika wangapi? Labda mko watu kama watu 8 kwenye structure. Jumla ni BUSD 800. 800. 800 hiyo level 7 ni dola 320. Kwa hiyo mtaenda dola 320. Ungetoa mwenyewe ungetoa 320. Lakini ukishirikiana na wenzako wakatoa 100 100, tayari mtakuwa mna itakuwa dola 800. Kwa hiyo mtakuwa mmepata hela ya dola 7, alafu pale mnaongezea tu dola 140. 140. Kwa kama mtu akitoa dola 110, dola 110, 120. Kila mtu akitoa dola 100 na BSD 120. Kama uko level ya 6, kama kila mtu yuko level ya 6, mnaweza mkaenda level ya 8. Level ya 8 na level ya 7 ni dola 640, 960. Sasa badala ya wewe kutoa dola 960 kwa upgrade, unatoa dola 120. Sasa hiyo 120 unaipata wapi? We sajili, sajili huku, sajili huku, lakini kwa kuna power line ambayo yani inajielewa, inatambua. Mmefika level ya 8 hapo hapo. Hawa wengine wanaokuja sasa, watu wako hawa wasaidie na wenyewe, hebu pambana uweze ukawapanga waweze kupanda. Baada ya hapo mmefanya fanya wiki moja, twendeni level ya 9. Level ya 9, level ya 9, ngapi ngapi? Okay, baada ya wiki tuende level ya 10. Tuko tayari. Wiki inayofuatia wiki 4 tu tayari mko level ya 12. Sasa level ya 12, sasa ukishaingia level 12, kwanza wewe utakuwa una hela mkononi kwa sababu kuna watu wako wengine wanaokupa hela mkononi, alafu unachangia kidogo kwenda level inayofuatia kwa sababu wote kwa watu wengi mnashambulia. Sasa mko kuna shamba moja la eka moja, alafu mko watu kama 50 mnalilima. Mtalilima taratibu kuliko ile shamba la eka moja kulilima wewe peke yako. Itakuwa ni ngumu. Na kila mmoja atakuwa na akaunti yake. Akishakuwa na akaunti yake, afu wote mnaenda kufanya. Hiyo ndio njia rahisi. Hii njia tumefundishwa na huyu mama. Ngoja niwaonyesheni. Huyu mama Wile anamfahamu. Huyu mama Wile anamfahamu. Ngoja niwaonyeshe hapa kwenye Ethereum. Huyu mama, ngoja niwaonyesheni. ID namba 113. Huyu ndo alikuwa upline wetu katika Ethereum. Upline wetu huyu dola milioni tatu, milioni tatu laki sita na elfu ishirini mia saba hamsini na mbili. 3.6 million. Hii hapa ndio aliyetufundisha.
Sasa kama umefundishwa na mtaalamu, kwa nini uache? Yeye ndo anasema wakati wao wanafanya kazi walikuwa hawasogei mpaka walivyokuja kutafuta mbinu ya Freedom 12. Umeona? Yani njia, yani freedom, yani nahisi walikuwa waliita Freedom 12, maana yake ni kwamba yani kanjia fika kufika 12 maana yake ni level 12. Freedom ni uhuru wa level 12. Wakaweka tu, nenda tu, nendeni. Kazi inakuwa vizuri, wamefika hiyo. Wengi wamesogea, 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 wamesogea. Sasa hivi the rest is history. Alishalipia mortgage yake, alikuwa na nyumba, alikuwa anadaiwa hela, alisha clear. Sasa hivi mimi ananitumiaga ma message kibao huyu mama. Lakini sasa hivi sisi tushajitegemea. Sasa hivi sisi tunajitegemea. Yaani sasa hivi sisi timu yetu ni bora zaidi hata ilivyokuwa ya kwake. Timu yetu sasa hivi ni bora zaidi hata yeye tulivyokuwa chini ya timu yake. Sasa hivi sisi tuko direct kwa Rado. Rado ndo upline wetu. Lakini Rado yeye hatusaidii chochote. Hatusaidii chochote. Hatusaidii chochote sisi. Hatumtegemei wala hatufanyi chochote. Rado ndo upline wetu. Na hapa kuna promotion nilikuwa sijawaambia. Kuna promotion. Lado na Vitalik wale wako Dubai. Wako huku Dubai. Na sisi tuna project ya kuja Dubai baada ya Disemba, baada ya sikukuu, kwa sababu tumegundua tunataka waje Disemba, lakini Disemba sasa hivi gharama za hoteli ni kubwa sana, sababu watalii wengi wanakuja Dubai na kuna Expo 2020, maonyesho ya biashara. Yaani yanaendelea mpaka mwaka kesho mwezi wa 10. Kwa hiyo nyie Januari ile sherehe sherehe zikishaisha, manake mabei ya hoteli bei zake zitakuwa zimepungua big time. Sasa maana yake ni kwamba wale watu ndio tutakapowaleta. Sasa hii promotion ngoja ni share na nyie muweze mkaiona. Hii promotion iko hivi. Hii promotion ni kwamba tunataka tupate dola 139,475 katika siku 100. Yaani wewe fika level 12, fikisha watu wako level 12. Ukiwafikisha level 12 utapokea malipo na utapokea top overflow, utapokea bottom, kwa sababu upline wako na yeye kafikisha watu wake level 12. Kwa lazima akupige spill over upline wako, ma downline wako lazima akupige recycle. Maana yake dola 139,000 ni hela ndogo ndogo sana kadiri ambavyo nilikuwa nimepiga hesabu zangu, na nitaanza kuwafundisha vizuri hizi hesabu nilivyo zilivyo calculatiwa mpaka kufika ile level. Sasa katika hizi promotions ziko hivi. Tena mkijua itawasaidia sana, kwa sababu tunataka mpate hii promotion. Hii promotion inamhusu kila mtu yoyote. Tunataka katika kila mshiriki katika jumuiya hii kupitia nguvu ya umoja, kwa sababu umoja ndio unaotakiwa kufika level ya 12 katika Forsage X3 na X4. Hicho ni kigezo cha kwanza, ufike Forsage X3 level 12, X4 level 12. Sasa utafikaje kwa urahisi rahisi? Urahisi wewe kwanza kufika wewe ni kwa kusaidiana. Haijalishi wewe umefikaje, wewe fika. Yaani wewe fika kwanza. Wewe ukifika utakuwa hujapokea hela. Lakini fikisha watu wako, fikisha watu watatu, sita tumepunguza, watatu, wawili tu. Yaani mmoja yuko kwenye power line, hawa wengine wawili. Hawa wengine wawili ukiwafikisha, maana yake wewe wamekupa milioni 95, mmoja milioni 95. Kwa hiyo umepokea milioni 200 na kitu hapo. Sasa milioni 200 na kitu wewe, maana yake wewe umepokea milioni 200 na kitu. Alafu na wewe huko ni mmoja wa watu wa wale ambao ulimsaidia yule jamaa kuchangia, na yule mwingine ana milioni 200 na kitu. Pale ni rahisi sisi kufanya promotion kwa sababu kuna hela nyingi imekuwa channeled katika huu mstari wa pili. Umeona? Sasa kila mshiriki katika jumuiya kupitia nguvu ya umoja anapaswa kusajili watu watatu. Watatu hiyo ni minimum. Ukitaka 6, 8, wewe hiyo ni juu yako, na kufikia malengo katika kipindi cha siku 100. Wale wasaidie ambapo nyie katika power line, wewe ukiwa katika power line ukifika level 12 na mwenzako amefika. Yaani yote mmefika. Kwa hiyo hicho kigezo cha kwanza kimefika. Hawa watu wasaidieni wafike kwa haraka. Wakifika kwa haraka ndani ya siku 100, ukiwa na watu watatu, mtu mmoja kwenye power line na hawa wengine wawili, Sasa kuna promotion. Maana yake wewe whether umefika level ya 12 hujafika, hujafikisha, ukiwa umepata dola 100,000 wewe, maana yake wewe ni achiever, ndo Mr au Miss Achiever. Sasa ukiwasaidia watu watatu kufika level 9, yani level 9, yani wasaidie wafike level 9 na level 12. Level 9 sisi tumeita executive level. Hiyo ndio sehemu ya kwanza sasa kweli sasa hapa mtu huyu sasa kwetu tunaweza tukamwita kiongozi. Hiyo inaitwa executive level, na kuna group lake lenyewe lipo, group la executive level. Ngoja niwaonyesheni hilo group. Stop share, afu ngoja ni share tena. Ngoja niwaonyesheni hiyo executive level. Executive. Hii hapa. Ila hapa ndio group la executive, ila hapa. Ila hapa executive team. Wao wanakuwa na kiti chekundu, yani kiti chao ni chekundu. Hiki hapa. Hii ni executive team, watu waliofika level ya 9. Watu wote ambao wamefika level ya 9 hawa hapa wako huku. Wako wengi. Hili timu wapo wengi wamefika level ya 9 katika timu yetu. Ngoja niangalie. Ngoja niangalie wako wangapi katika hili group. 42 washafika level ya 9 na ya 10, kwa sababu hapa kuna executive level na diamond level. Wako level ya 10 wengi. Watu 42 katika timu yetu wameshafika. Hawa watu wote hao. Wengi, wengi sana, wengi, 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 wengi. Hawa watu wana mikutano yao, yani wao wana mikutano yao, wana program zao. Hawa watu mikutano yao haifanyiki tena kwenye bar. Hawa watu mikutano yao inafanyika kwenye hoteli. Hoteli inapigwa kwenye hoteli, kuna buffet, kuna kila kitu, wanakuwepo pale na watu wao. Hiyo ndio privilege unapata. Unaomba mtu, viongozi wanakuja pale kukufundishia watu wao. Hiyo ni executive level. Sasa hawa watu ukishawafikisha level 12, hawa watu ukiwafikisha level 12, maana yake wewe ni great leader. Sasa wewe great, great leader na achievers. Great leader ni mtu ambaye amewafikisha watu watatu level 12. Achiever ni yule ambaye amepata dola 100,000. Kapata. Sasa wewe ukiwa umepata dola 100,000, upline wako ushampa, atasema asante. Sasa ile asante ndio promotion hii. Haiwezekani wewe unipe milioni 95, mimi ni hata nishinde tu kutoa milioni 5, kusema ni sio milioni 5 kwanza, yani Dubai dola 1,000, mtu unakuja unakaa wiki nzima hapo, ulishalipia ndege, ushalipia visa na hoteli. Sasa dola 1,000 tu wewe umeniletea mimi karibia dola 40,000 na umenipiga na kwanza hapo na recycle, yani umenipiga na recycle, umenipiga na spillover. That is that, yani hapo ndio sasa sawa sehemu ya asante. Zawadi gani zinatolewa? iPhone, fedha za cryptocurrency, safari ya mafunzo ya Dubai. Hii safari ya mafunzo ya Dubai hiyo ni lazima. iPhone sio iPhone za kitoto, iPhone za kisasa kabisa. Mimi ilivyotolewa hii promotion niliamua kwanza niende nikainunue hii macho matatu yenyewe. Nimepokea BUSD nikaenda nikaivuta. Hii hapa. Niliivuta hii ya rangi ya dark blue, navy blue. Kuna cryptocurrency zitatolewa, kuna mtu mwingine zitatolewa cryptocurrency. Unaweza ukapewa Binance, unaweza ukapewa Bitcoin, sio Bitcoin nzima, labda kama labda inatolewa labda dola 500, labda Bitcoin worth 500 au Dogecoins, chochote katika hizo cryptocurrency utakazoamua wewe utapokea, lakini kubwa kuliko ni safari ya Dubai ambayo tutaifanya. Mtu yote akimaliza project 100 days, safari ya Dubai hiyo ipo pamoja na timu yako, mnakaa, mnakula, mnafanya vizuri, lakini tunachukua documentary. Ile documentary ile tukiwa na Millard Ayo, yeye ndo anakuwa anaichukua, hawa watu wamefanya, ndo anaturusha kwa tutamtoa ili kuweza kujitangaza. Na wewe ukiwepo katika hicho kitu, ni rahisi watu kuwaambia watu wako wakakuamini. Na hii safari ya Dubai itaifanya Forsage timu yetu iwe timu ambayo imepata mafanikio makubwa. Haijawahi kutokea. Watu sasa hivi wanasikia watu wakubwa. Mimi mpaka kuna watu ambao wameniomba, kaka, naomba na mimi niwepo. Mtu mkubwa, watu maarufu wapo kwenye timu yetu, wapo. Usema tu sitaki kutaja tu siri za watu. Anawaambia kaka, hapa inabidi upige kazi. Anaambia wewe subiria mimi na followers 200,000 nitawapaisha. Anambia sisi tunataka tumtumie Millard Ayo awe na sisi aje.
na sisi. Yeye mwenyewe kwenye ma countdown no vyovyote atakavyowaoji watu, maana yake this is the promotion. Fika level ya 12, fika na watu wako. Hiyo ndio asante. Pia na wewe promote pia kwa watu wako, wasaidie wakifika level ya 12, jamani, umepokea hata hiyo milioni 95, tenga hata ka milioni 2 jamani, hawa watu wafanyie kitu. Mimi naelewa hicho kitu, ndio maana yani lazima watu wangu niwasaidie. Sio lazima kwa sababu na yeye amepokea hela, na mafunzo hayo yanayofanya ni mafunzo makubwa sana, na mafunzo ambayo yana gharama kubwa sana, kwa sababu ni time yangu na gharama nazitumia na kila kitu, lakini all in all wote ni lazima tufanikiwe. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nilikuwa nimesahau kuwaambia. Hizi promotion zipo. Hizi promotion usije ukafikiria kwamba sisi ni wahuni kwamba tutasema tu, hapana. Tusipotimiza maana yake reputation yetu tutakuwa tumeiharibu. Siku nyingine ukija ukawaambia kitu hawatokubali kwa sababu wewe ni muhuni, ni muongo. Lakini hiyo ni asante. Na mimi natumia hela nyingi sana kwa ajili ya timu yangu. Timu yangu natumia hela nyingi sana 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 ili kuzisaidia, kwa sababu usipojitoa kwa timu yako maana yake huwezi ukafika mbali. Sasa uamuzi ni wenu kwamba hiki kitu sio kwamba watu kwamba kuja Dubai ni big deal. Sio big deal. Sio big deal. Sababu mtu yote anaweza kaja, mbona mimi nimekuja bila Forsage? Hapana. Moment, what did you come to do? Ndio swali la msingi. You are coming as a winner. Wewe ni winner na uko na winners wenzako. Ile moment, ile documentary tunayoichukua, tumeanza na huyu mtu tangia sifuri, yani akiwa na level ya kwanza, kaenda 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 katengeneza hii hela. Sasa pale ndio itakuwa ni rahisi sasa sisi kuwafundisha watu kuhusiana na blockchain, kuwaeleza watu, kwa sababu ukiwa na watu hata 100, hata 100 tu ambao wamepiga hela katika Forsage, maana yake utaenda tena kama ukitaka hata watu wawasikilize miradi yao hawarushe, nendeni kwenye TV, toeni hela kwenye TV, nendeni mkaongelee, dokumentari yenu irushwe. Wale watu kwanza, angalieni Laizer tu alipataga yale mawe manani, yale mawe yale ya Tanzanite, akawa tajiri hadi akawa na, yani akawa tajiri, lakini akawa maarufu, akawa superstar Tanzania, kwa sababu watu mpaka wakafungua account za Instagram wanajiita mtoto wa Laizer. Angalieni Dr. Shika. Aliongea tu bana, mimi na mabilioni na mabilioni yangu yako Urusi. Kila mtu angalieni Pierre, yule Pierre yule iyo, mama sijui nini, uko juu mawinguni. Wewe watengenezee watu 100, watengeneze rundo la kutosha. Wewe hata Forbes watakuandika. Yani hata Forbes watakuandika. Hamna kitu kama hicho. Sasa sisi lazima tutumie akili, sisi hatuna makelele kelele mengi kuanza kujitapa. Hatuwezi tukajitapa sasa hivi, muda bado. Sasa hivi tunajenga, tuna build, tuna build, tuna build, tuna build. Kitakacho kuja kufanyika Dubai sio cha dunia hii. Na tukimaliza hiyo ni road map, hiyo ndio programu yetu ya mwaka huu. Tupige project 100 days ikamilike na safari ya Dubai. Likija kundi la kwanza litakuja kundi la pili. Labda kundi la pili linaweza sasa, tukiwa Dubai tuna launch project Become Millionaire. Hii project Become Millionaire, wewe ushafika level 12, si umepata? Ndio. Kama umeweza kupata hii sasa, twendeni tukapambane, tujifunge mkanda, twendeni tukapate mamilioni. Twendeni. Sasa hivi fikisha watu 10 level 12. Ukifikisha watu 10 level 12, hiyo ni B. Wewe ni millionaire. Usipofikisha, maana yake sasa tukimaliza hiyo project Become Millionaire yenyewe inafungwa Marekani. Yaani hapo wallet zetu zitakuwa zinasoma hela nyingi. Sasa hivi zinasoma hela ya kuwaleta watu Dubai. Kuwaleta watu Dubai sio gharama. Ndege una negotiate, hoteli una negotiate, chakula, kwani chakula kitu gani? Kwa sababu hizo ni package ambazo zinawezekana. Na sio kwamba anatoa mtu mmoja. Maupline wangapi tupo? Wengi, wengi. Wewe kuna watu wangapi? Okay, bwana, mezani inawekwa kiasi fulani. Tata, tata, kila mtu aliyopokea, tata, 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 mfuko uwaya. Passport zenu kila kitu njooni. Swala sio kuja, hata mtu yote anaweza akajilipia.
Issue ni mnakuja kufanya nini. Hicho kitu kitakuwa ni kizuri sana kwa marketing, kitatusaidia sana katika marketing. Tukienda sasa, tunaenda tunajenga darasa moja, tunajitoa kwenye TV huko, tunasema yeye tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan aliliongelea hili swala. Kuna taarifa jana nimeiona ipo katika mitandao mikubwa, taarifa kubwa nitawarushia kwenye group. Benki ya Tanzania imeanza sasa hivi kwenye crypto. Wao ndio wameitoa, haijasikika kwa watu wote. Hiyo taarifa ipo katika vyombo ambavyo viko reputable. Nitakuja kuwaonyesha sasa hivi, iko mbali sababu na pia muda umeenda. Tunaenda sasa kutia nguvu. Mama alituinspire alivyoongea tukaamua twende kwa tulikutana na nani, na yule waziri. Mliona waziri siku ile, hata ile nilimuona ndani ya ile nani. Waziri aliongea mambo mengi, niliandika kwenye notebook changu hapa. Waziri alisema hivi, ingawaje sasa hivi hayupo, lakini waziri ni mtu, ile ni wizara, yule mtu ni mtu, lakini wizara. Alisema itatengenezwa National Task Force. Hiyo next National Task Force itatengeneza terms of reference, itaitoa vipaumbele vya taifa kuhusiana na blockchain, itashauri sera na sheria na taratibu kuhusiana na blockchain. Tutafanya awareness, creation of awareness, kwenda kuwafundisha watu, kutoa elimu. Akasema cha kwanza kabisa ni wizara yake. Akasema taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kifedha watapata elimu, makatibu wakuu na mawaziri watapata elimu, na akasema itafanyika ministerial dialogue, mazungumzo ya kiwizara TEHAMA. Afu akasema mwezi uliokuwa unafuatia angeenda kuzungukia program zote zinazohusiana zenye initiative ya blockchain. Angekaa chini akawasikiliza, akishawasikiliza akae nao. Hicho kitu, huo mkutano wa kwanza ulifanyika, ulikuwa ufanyike pale jengo pale IFM, kuna jengo la Mwalimu Nyerere na isi Mwalimu Nyerere Memorial pale karibia na chuo cha IFM pale kuna ukumbi mkubwa sana wa mkutano pale. Pale ndio umeenda ukafanyikia huo mkutano. Ndo naona sasa mahabari. Mimi sasa hivi nimeamua ni focus huku kwanza. Huko nitakuja nikiwa na rundo. Yaani kuna namna fulani ambayo mimi nitaingia nikiwa na watu wengi wamefanikiwa practically. Mimi sitaki kuwepo kwenye kelele kelele afu hamna hela. Tutengeneze hela. Hawa watu blockchain ndio imewasaidia hawa hapa. Wapo hapo, kawaulizeni. Wataanza kuwahoji, huyu hapa ni mmoja, huyu ni mmoja aliyefanikiwa, huyu ni hivi hivi. Watawahoji wote hao, tutakuwa masuperstar. Na hapo tutakuwa tumeenda tumetengeneza sisi roadmap mpaka 2024. 2024 ndio inafanyika halving. Kila baada ya miaka 4 blockchain huwa inafanya halving. Ikifanya halving, maana yake kabla ya halving kunakuwa kuna bull run, bear run. Zile cryptocurrencies zinashuka mpaka mwisho, alafu baadaye zinapanda mpaka peak. Sasa hiyo 2024. Kwa hiyo sisi tutakuwa na timu yetu mpaka 2024. Hata kama wewe ukisema hautupendi, unachukia, usicheze mbali. Usicheze mbali, tumia akili, kaa na hawa watu. 2024 ndipo sehemu ambapo kama hujaweza kutengeneza hela huku utatengeneza kule. Hatuwezi tukaanza kutoa sasa hivi kila kitu bwana, nendeni mkanunue cryptocurrency hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Sasa hivi tuna focus na Forsage. Forsage tulipe, tutengeneze hayo mahela. Mtu ukienda kununua cryptocurrency, unanunua cryptocurrency na dola 200,000, dola 300,000. Unatunza. Subirieni sasa baada ya bull run uone. Si ndio hayo nilikuwa nawafundisha jana. Jana nimewafundisha, mmeona. Sasa ndio tunataka tutengeneze community kubwa. Kwa hiyo wewe usicheze mbali na sisi. We are very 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 serious. Very very serious. We mean business. Yani we mean business. Tushaona faida, tulishaona, tulishafanya, tumeamua kweli kweli. Na tuko serious, tunakaa vikao, tunaangalia. Tukishamaliza hiyo tutatengeneza smart contract yetu. Tuna mtaalam developer ambaye amefanya kazi katika migodi mingi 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 mingi, migodi hii, migodi kabisa, migodi, akitengeneza system za migodi. Jamaa kaingia, alivyoingia ameingia katika blockchain. Who is that? Joseph. Ingieni sasa sababu msikilize. Ndio mentor wangu, ndio aliyenifundisha, ndio aliyonitrain. Sisi hapa we have facts. Mimi siongei wala simconvince mtu. Wewe ukipenda kuwa na sisi twende.
Na mimi si kwamba wewe unifanyii kazi, mimi nafanya kazi na wewe, ndio maana nakufundisha. Tangia asubuhi niko nafundisha. Nyie hapa mmeingia. Primrose alinikuta niko na watu kabla Primrose, kabla wale Wazanzibari hawajaja, nilikuwa na watu wa Malaysia. Watu wa Malaysia nimepiga nao, nimemaliza, wakaingia Wazanzibari wamemaliza. Primrose akaja akawa mwenyewe, nikamwambia basi haina shida, tupumzike, imekuja hii hapa, hii hapa inakuja. Sasa hivi nishachelewa, inabidi niingie tena Zoom nyingine. Nipige, nikimaliza Zoom nyingine napiga nyingine, nikimaliza nyingine napiga nyingine. Saa 6 ndio nimemaliza biashara.
Afu usifanye kama unaungua.
Sina muda wa kufanya mambo yangu.
Na unataka utembee au bado?
Umeona, sina muda, nimetenga, lakini ili watu wangu wote waweze, hatuwezi tukamwacha mtu nyuma. Sasa ukitoa sana na Mwenyezi Mungu ndo anapokupatia. Ukitoa sana, ukifundisha sana, ndipo Mwenyezi Mungu anakupatia. Usipofanya upati. Hakuna mtu atakaye kufuata kama ufanye. Lakini ukiwa unawaonyesha watu njia, unawasaidia, you make it easy for them, unaumiza kichwa, unatengeneza material, unaandika, unafanyaje, unasoma, una search, unafanya nini, ndio muda wote. Na nikimaliza mimi hapo ndo nakaa nakula, nikiwa nakula nimeweka YouTube pale, namwangalia sijui founder wa Ethereum anaongelea nini, namwangalia, najifunza vitu vipya vinavyokuwa vinaendelea, kwa sababu hivi vitu usipokuwa unasoma, usipojifunza, hakuna mtu atakaye kusikiliza. Tuna wabishi wengi kwenye lile group lile la blockchain lile, kuna wabishi wengi imebidi waondolewe. Kama huna facts watu watakukimbia. Kwa nini watu wanakufuata? Wanakufuata kwa sababu kuna kitu unaongea. Sasa hicho kitu hakiji hivi hivi. Kuna elimu inabidi uweke, inabidi ni mateso. Hakuna hela rahisi. Hela ingekuwa rahisi kila mtu angekuwa tajiri. Kwa hiyo hapa hakuna kazi rahisi, ni kazi nzito. Kutengeneza power line ni kazi, kuingia Zoom tu kusikiliza ni kazi. Hapo ulikuwa unapaswa kuangalia mpira, sijui uende mazoezi, sijui ukapike ukafanya, lakini umekaa chini unanisikiliza. Ni kazi, ni gharama, ni bando hilo unalipia. Kwani bando ni kiasi gani? Bando ni bei kubwa. Kwa hiyo lazima ujitoe. Unapojitoa ndipo unapopokea. Fedha you have to earn. Hela uokoti haiji. Wanaopata hela za bure ni ma Federal Reserve, wanao print pesa, na ni kwa sababu wana nguvu. Lakini wewe uta print pesa, wewe itabidi uifanyie kazi, na kazi ndio hii. Lakini kazi hii tunairahisisha kwa kutumia akili, kwa sababu tulishakosea sana, sasa tunapata experience. Nimeshachelewesha wengine kule, naomba tu niwaache. Mtanipa comment zenu kwenye group. Shareeni bwana kwenye group, nataka niwaone. Ongeeni bwana, labda Zoom ya leo hiki, ongeza hiki, punguza hiki, fanya hiki, fanya hiki, ili sasa tuweze tukajadiliana haya mambo. Hapo kuna mtu kaandika kumbe kulikuwa na Zoom, okay, yes, hii ni pesa macho tunaona, tunaweza tukakubali. Okay, thanks. Walikuwa wanamjibu nani? Walikuwa wanamjibu ile thanks Primrose. Yes, hapa lazima uwe hapa uwe upate pesa, pengine ushindwe kujiunga, lakini ukianza hii biashara lazima kuna pesa. Yes, yes, that is true. That is very very true. Zote zimekuja kwangu. Anachekelea. The legend is very brilliant, anasema Isaac, Isaac, Isaac. Kwa kweli nashukuru sana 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 sana. Sote ni ma legend. Let's go, kwa sababu wewe ukipiga hela ukawa na cryptocurrency zako nyingi za kutosha, mwanao atasema dad, you are a legend. Usipofanya alafu akaja akaona ulisikia hii kitu ndio, alafu leo tuko maskini, hata hangaika na wewe, lakini wewe teseka leo, watoto wako watakuja kukushukuru. Jana kama mmesikiliza somo la jana vizuri jana, kama mlilipata vizuri jana, kwa sababu nakupa facts, nakupa facts, naingia kwenye system na kuonyesha na kuonyesha na kuonyesha na kuonyesha, situngi vitu kichwani. Watu wamekuwa mamilionea. Ungeweka dola 1000 kwenye Ethereum mwaka 2015, juzi juzi tu hapa watu walikuwa wanaingia Magufuli walikuwa wanapambana na Lowassa. Ungepiga leo, ungekuwa na dola, ungekuwa na shilingi bilioni 6 na milioni mia, karibia milioni 400 hivi, bilioni 6 na milioni 400 kwa dola hii 1000. Kwa nini sasa? Kuna mtu tumemwibia? Hapana. Kuna mtu tumemwibia? Hapana. Hela wakina Primrose, hela yenu kuna mtu amewashikia, mmejishikia wenyewe. Tumewaongelea Freemason hapa. Kuna sehemu yoyote nimewaongelea Freemason? Kwanza yani hata kwanza watu kwa nini watu waseme hicho kitu? Ni kwa sababu ya ujinga na kutokujua. Mimi kazi yangu napiga elimu. Kesho tena. Kwanza kesho kuna graduation. Njooni kwenye graduation muone.
Kwenye graduation njooni mwasikie watu wengine, sababu mnaweza mkasema naongea mimi labda mtasema huyu mjanja mjanja. Njooni mwasikilize watu ambao tumewasaidia wao wenyewe, wasikilizeni wao watu wenzenu kama nyie. Kesho kwenye graduation kuna masaa 2 watu wanaongea testimonies, wanaongea vitu ambavyo wamefanyiwa. Hatujaongea nao, hatujapanga, na kila kitu kiko verified. Basi ndugu zangu, tuonane kesho, nitaenda kuangalia kwenye chatting box. Basi naomba niwaache. Bye bye.